Makamu wa Rais Muungano wa Mazingira, tangu siku ya kwanza mimi nilijitambulisha kwamba shughuli zangu hizi nitazifanya nikiwa kwenye tracksuit, na tracksuit hiyo ni yenye bendera ya taifa.
Uzalendo, bendera ni uzalendo. Mimi kwa sababu ya kumuunga mkono Mheshimiwa aliyemteua kwa ajili ya kutanguliza uzalendo mbele, sisi viongozi, uzalendo
Kwa hiyo nimefanya muda wote shughuli zangu kwenye ofisi ile nikiwa kwenye tracksuit yenye bendera ya taifa.
nimsaidie Mheshimiwa Rais kudumisha amani, usalama na utulivu, uzalendo wa kulinda rasilimali za nchi ambao Mheshimiwa Rais ameapa atalinda rasilimali za nchi hii.
Sasa baadaye nimepandishwa madaraka. Baada ya kupandishwa madaraka, nikaona hii inayoitwa tracksuit niondoe neno track.
Lazima mimi
Sasa iwe suti. Sasa nimejiondoa kwenye tracksuit kwa kuondoa track, nimeingia kwenye suti.
nyeusi pia lazima huu uzalendo
Kwa hiyo nimechukua zile bendera, siwezi kuziacha kwa sababu
mwisho kabisa.
Kwa ni mapenzi yako tu, hayana maana yoyote ya.
yana maana, yana maana, ni uzalendo. Bendera ni uzalendo. Mimi kwa sababu ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wangu aliyeniteua kwa ajili ya kutanguliza uzalendo mbele, na hasa sisi viongozi, uzalendo wa nchi hii ambapo mimi natakiwa nimsaidie Mheshimiwa Rais kudumisha amani, usalama na utulivu, uzalendo wa kulinda rasilimali za nchi hii ambao Mheshimiwa Rais ameapa kwamba atalinda rasilimali za nchi hii.
Sisi wananchi, ile mikoa haikuzalisha vizuri inalishwa na sisi taratibu
Asante.
Lazima mimi ninayemsaidia hiyo kazi niwe kwenye vazi kama hili.
Kwa hiyo tutegemea siku ukipiga suti nyeusi pia bado tutaona alama za bendera.
Ukiona nyeusi pia lazima huu uzalendo siachani nao. Ndio.
Mwisho kabisa, japo si kwa umuhimu, japo jambo hili lilikuwa ni lina uzito wa pekee.
Ndio.
Tumesikia kauli juu ya magereza kuanza kujitegemea kwa chakula.
Ndio.
Tunafahamu kuna baadhi ya magereza yako mjini, yana maeneo makubwa ya kulima.
Ndio.
Sijui hili mtalitekeleza vipi?
Watalishwa ni kama sisi katika nchi ile mikoa ambayo haikuzalisha vizuri inalishwa na mikoa mingine.
Inalishwa na mikoa mingine.
Kwa hiyo na sisi utakuwa ni utaratibu huo huo.
Kwa hiyo tutegemee kwamba sasa serikali haitapeleka kabisa chakula gerezani.
Lazima ndo maana nilitaka tena, tulikuwa na mpango mkubwa sana juu ya magereza ambapo huyu afisa kamishna jenerali wa magereza alichelewa kutaka katika mpango huo sasa mahususi anieleze huo mpango, ajipange namna ambavyo ataenda kuhakikisha tunatekeleza agizo la Mheshimiwa Rais.
Kwa sababu ya unyeti wa mpango huo, utabidi umwite wakati fulani mkutane,
Mimi mwenyewe nimepanga ratiba ya kwenda kwenye vyombo hivi, nitaenda ofisini kwake kutaka kujua mpango huu mahususi.
kwa kuwa atakuwa mwenyeji bila shaka atachelewa.
Mwenyeji, maana hatuwezi kukubali.